Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na pengine na kati kule mbele leo Simba Wika da Silva anasimama na Ibrahimu Ajibu Migomba katikati pale, Hezron Furaha Vieira atakuwa kama kiungo mkabaji na juu yake ni Sharaf Aldin Ali Abdul Rahman Shaiboub, wakati Deo Kanda kulia, kushoto ni Francis Kahata, walinzi wawili wakati Tyron Santos, Pascal Wawa, Seji Sultan wakiwa wameanzishwa na Patrick Aussems, goalkeeper Beno David Kakolanya, wakati Joseph Peter kutoka kikosi cha pili cha Simba akianza kushoto na kulia ni Haruna Ramadhani Shante Terminator. Na kikosi cha Bandari FC kutoka kule Kenya wanacheza mfumo wa wachezaji wanne, wawili, watatu, mmoja, na mwisho kule juu kabisa ni Wycliffe Ochomo. Wale watatu katika mstari unaotoka kwa Wycliffe Ochomo ni Patrick Mugendi, William Wafri pamoja na Darus Msaga. Na baada ya walinzi wa Simba Sports Club ni Wika da Silva, ni kipande cha mtu Shiba.
Tayari Wamejipanga kwelikweli kwenda kupambana naye yule bwana.
Seji wao anacheza na Beno David Kakolanya. Ni pichi ya taifa imetulia kwelikweli, nyasi za asili zile. Basi ukisikia nyasi ndo zinazoumia wakati wanaume 22 wakiwa uwanjani, ndo kama hapa
Muonekano mzuri.
Na muda mrefu haujachezwa mchezo wowote hapa.
Ndio huu mchezo kwa muda mrefu hatujashuhudia mchezo wowote ukifanyika katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, na leo unatumika katika mechi hii ya kirafiki ikihusisha Simba na Bandari ya Kenya.
Pasi ndefu ile, anaingilia mchezo vizuri Francis Kahata. Fredi Kata ni mlinzi mzuri kwelikweli huyu. Wadri Atariza Mai, mpira ule unaingiliwa na Deo Kanda, anapiga cheka ngumu ile, lakini anautoa nje mlinzi ule Otieno Brian.
Otieno Brian, ukiona Otieno ile Otieno, jiulize mara
Pale kama mshale. Peter Joseph anambabatizia mtu, anarusha Simba. Sauda Mdamu Ibrahimu ajibu Migomba Ibra Katabra mzee wa makorokoro. Hajambo, ni marhaba.
Joseph Peter naye alitaka kugonga kisigino pale Kimegoma.
Kazi kweli kweli. Kuna mtu kang'olewa stendi ya kibabe kweli kweli, afu limeng'olewa stendi chuma kile.
Pande la mtu
Wycliffe Ochomo, Mr. Uchebe, mzee wa Masapta Sapta Patrick Aussems
kidevu
akiwa ametulia zake kuangalia Tyron Santos da Silva nambembeleza tu pale kwamba njoo kautoa yeye, anarusha Bandari, timu ya mamlaka ya Bandari Kenya kule. Alfariza Mai cheza na mpinzani Mkenya mwenzie Kahata Francis Wangura, Furaha Vieira, Ibrahimu Ajib control nyumba pale. Agade katika nafasi nzuri ile, kainyosha hii nzuri kweli kweli, nyotole
Mchezo nzuri ile.
Na Beno anawaelekeza walinzi kwamba vipi, mlimwachia nafasi kubwa.
Ilikuwa ni kesi ya vipimo tu, mpira umekuwa mwingi.
Vinginevyo ni jaribio zuri sana wamefanya Bandari. Kanda Deo Kahata, Captain Le Mulumba Feli cheza na golikipa wake Michael Wantika,
Wanaita kukimbilia polisi.
Karudi uwani, karudi bafuni kule. Otieno Brian alinyumbuka pale, Walter William, fantastic sensational save. Huo uokoaji wa viwango vingine, hii inaitwa paradise save kutoka.
Kujaribu akiwa nje, mpira kama watatu hivyo anapiga akiwa nje ya 18 kufanya majaribio tu ya kuona kama anaweza kupata chochote.
Acha tuendelee kuona Wadri, angalia draft inavyopigwa, cheza Terminator iko kwa mpinzani, inamenunua cross. Wadri control nzuri ndani ya penalty area, anatoa P, chenga kimesikika, kwambia hapana. Daktari wa kandanda anapoteza umiliki, anauchukua sasa katika nafasi nyingine. Furaha Vieira unapitiwa pale kwelikweli, lakini Tyron yuko vizuri. Vieira Wawa Sergi Pascal Wika da Silva Francis Nyambura Kahata anapoteza umiliki wa gozi hili. Peter Joseph Tyron Beno David Kakolanya. Beno anatumia mikono, mkono wa kushoto, mguu wa kushoto. Dakika 45 kipindi cha kwanza, mechi ya kimataifa ya kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Bandari FC kutoka kule Kenya. Tulichoshuhudia ni burudani ya kandanda kutoka kwa timu zote mbili, lakini ubao umenuna 0-0. Hakuna goli kwa timu zote mbili, zaidi tu ya kuona skills ama utamu na udambu udambu.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.